Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Noor TV Kenya kutoka Eldoret tumepata nafasi siku ya leo kuitembelea Markazu Salihina ikiwa na ndugu zangu Sabir na Muhammad na cameraman Junaid. Mashallah, nimekuwa nao kutokea jana na nikawaambia lazima tutembelee Markazu Salihina kwa sababu mahali ambapo kwamba pa elimu na sehemu ya elimu lazima itukuzwe, na niliwahi katika maisha yangu kupitia sehemu hii mashallah kupata elimu, japokuwa sikukaa kwa muda mrefu, lakini alhamdulillah muda mfupi ule ambao kwamba nilipitia hapa nilifaidika mengi sana. Markazi hii mudiri wake ni Ustadh Muhammad Uthman Ali Al-Bouti na kuna wenzake ambao kwamba wasiliana nao, na tutatembea kidogo kuonesha msikiti na madrasa, kwa sababu miaka ya nyuma ni si sawa kama ilivyo leo. Miaka ya nyuma msikiti ulikuwa ni tofauti, msikiti wa zamani ulivunjwa ukajengwa tena upya, na tulipofika leo vile vile tukaona madrasa imeongezwa, alhamdulillah, mashallah, kuna mabadiliko makubwa sana, na tumefurahi vile vile mabadiliko ya jengo, mabadiliko ya elimu, kila siku mashallah mambo yazidi kunawiri. Na sana kwa shukurani zetu kwa mudiri Salihina kwa kazi nzuri ambayo kwamba anaifanya. Tulipofika leo sehemu hii tuliambiwa kwamba madrasa imefungwa, watoto wameenda nyumbani kwa likizo fupi, na vile vile ustadhi mwenyewe hayuko, Ustadhi Muhammad amesafiri kidogo kwa rihla pamoja na walimu wenzake. Na furaha yetu zaidi ilikuwa tukutane na walimu pamoja na mudhir, lakini inshallah wakati mwingine wataraji tukija tutawapata wote na tupate kupata tarehe kamili ya madrasa pamoja na msikiti, na tupate mengi kutoka kwao, ili elimu kama hii iwafikie watu wengi duniani. Kuna wengi ambao kwamba walitamani kutembelea Markazu Salihina baada ya kusikiliza sifa zake, hawakupata nafasi ya kuja kusoma hapa, lakini wakasema waje watembelee jengo hili waone walimu wake na vile vile mambo ambayo kwamba yanayoendelea. Na pia ilikuwa ni haki sisi kutembelea sehemu hii kwa sababu imamu wetu wa kule Eldoret Masjid Nur ni Salam ambao kwamba alisomea hapa. Kuona tutembelee sehemu hii na wengi wapate kufaidika ambao kwamba hawajawahi kufika hapa, wafike watembelee, waone sehemu ambayo kwamba namna gani walimu wanajitahidi kueneza elimu ya dini kwa njia iliyo sawa. Mimi kwa leo sina mengi ya kuzungumza kwa sababu wahusika wenyewe hawako. Nimeona nielezee tu juu kwa juu kugusia gusia, lakini insha Allah tukipata muda tukija mara pili kutembelea tena na walimu wenyewe tukiona na wao, bila shaka tutafaidika mengi kutoka kwao. Na hapa niko na ndugu yangu Muhammad Sabir na cameraman Junaid ambao kwamba ni director wa Noor TV Kenya. Inshallah tukimaliza hapo tuko na ziara sehemu nyingine vile vile kutembelea msikiti kadha wa kadha, na inshallah Junaid, labda kama kuna la kuongezea lolote. Nadhani ndo mara ya kwanza kufika Markazu Salihina. Basi ile Markazu Salihina ambapo kwamba ukisikia kila wakati ndio hapa sasa. Mashaallah, ndugu yetu Junaid nadhani ndo mara ya kwanza kufika Eldoret. Kama Junaid nadhani ni mara ya kwanza kufika sehemu hii. Kama yeye kusikia tu kuna Markazu Salihina na msikiti wa Salihina, lakini kufika hajawahi kufika. Na mashaallah aliwahi kukutana na mudiri wa Salihina mwaka jana alipofanya ziara Masjid Nur Eldoret, na mwaka huu sikia ameenda sehemu za Uganda. Inshallah, labda uko na gani ya kuongezea?
Inshallah ni kuzuri, kunapendeza, madarasa pia na nafasi ya space nzuri. Inshallah mimi sina ziada ya kuongelea, nimefurahia zaidi kuja kuiona mwenyewe.
Nadhani tumeingia pale klasini, tumetembea, mashallah, tukaona na juu pia kuna jengo jipya Kwamba ni sehemu za wanafunzi kulala,
Klasini tumeziona, mashallah. Wanafunzi kulala kule juu katikati class ya wanaume, chini ya ni class ya wanawake.
Class. Na chini Na hapa tukiongea hivi tuko ndani ya msikiti wa Salihina.
Msikiti
Kama ulivyokuwa zamani ulikuwa ni msikiti mdogo, alhamdulillah, baadaye ukaja ukapanuliwa, ukaongezwa msikiti. Unavyoona msikiti mashallah ni mkubwa mzuri.
Inshallah tumefurahia zaidi kufika in person kuiona, watu ukisikia jina inshallah.
Hata sisi pia kama mimi nyumbani kwetu ulikuwa ni jirani msikiti na msikiti wa Salihina na nyumba ilikuwa zimeshikana. Sasa pia hapa najikumbusha nyumbani wakati wa nyuma, nyumba yetu na msikiti ulikuwa imeshikana, na mashallah msikiti wangu ulikuwa ni Salihina.
Mashallah.
Swala nyingi nikiswalia hapa. Sasa si mgeni, labda nyinyi ndio wageni, na kwa nadhani niwakaribishe.
Tumekaribia. Shukran, shukran.
Mashallah, nadhani itasimama hapa na baada hapo inshallah kuna misikiti kadha wa kadha, tutembele msikiti wa Mombasa baadhi kulingana na wakati haturuhusu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atakapojalia na kutuwezesha tembelea baadhi ya misikiti, tujue tarehe zake, ulijengwa lini na maimamu wake na namna inavyoendeshwa inshallah. Shukran, jazakumullah khairan. Na vile Doret.